Salamu alaikum.
Salamu
Salamu alaikum.
Kauzeni, wama adraka ma Kauzeni.
Salamu alaikum.
Wa salamu.
Sheikh, hali gani?
Na bwana.
Vipi hali?
Na bwana. Ma adraka ma Kauzeni.
Salamu alaikum. Vipi hali? Hali gani? Salamu alaikum. Sheikh, hali gani? Vipi hali? Salamu alaikum. Vipi hali? Salama. Wasalimia mashekh. Salamu alaikum. Jambo. Marhaba, mambo.
Nimekujua tangu muda, kumbe ndo Kishki kule na mimi nilikuwa kule kule Dezo.
Tangu muda? Ndio. Ala, wewe unaitwa nani?
Yusufu.
Basi wewe kwanza leo rafiki yangu.
Ah,
Allahu Akbar.
Takbir. Allahu Akbar.
asante, asante, ubarikiwe.
Asante Yusuf. Asante. Amin, amin, amin.
Rafiki.
Ngoja ngoja. Bosi rafiki yangu, hii hapa 10,000.
Asante.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Baba, vipi hali? Salama. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Bado hatujapata mkono wa shekhe, wakae huku inshallah.
Vipi? Salama guys, salamu alaykum.
Jipange huku inshallah. Tupate baraka ya shekhe. Tukaende huku inshallah, tukae upande wa kulia inshallah. Wale waliokuwa upande wa kushoto wakae kulia. Tupate baraka ya shekhe inshallah.
Wanafunzi wamependeza mashallah. Asalamu alaykum. كيف الحال؟ السلام عليكم. هذه مفاجأة. Sasa hujaniambia kama kuna mwamba hapa. Allah يبارك فيك. كيف الحال؟ ما شاء الله. نور. السلام عليكم. السلام عليكم. Bwana wewe. Inshallah. Hata wewe surprise. Hatari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani habibi Rasulillah
Sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani tulimsindikiza maimamu na walimu, tumemsindikiza kiongozi wetu, dai wetu Sheikh Nuruddin Kishki ambaye alikuja katika kongamano kubwa katika wilaya ya Kisarawe. Lakini pia kwa sababu huyu ni mtu wa kheri, anashughulikia kazi za Mungu, ikiwepo misikiti naye ni kazi ya Mungu na madrasa ni kazi za Mungu. Tukamuomba Sheikh Nuruddin Kishki Aje alitembelee jiwe hili la msingi ambalo limeweka na Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, ambaye ndio mufti wetu wa Tanzania. Na kwa sababu Sheikh wetu mufti wa Tanzania anapenda sana ushirikiano na umoja, kama alivyosema mwenyewe, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Kwa hiyo sisi tukaona nalo ni vyema tukamleta Sheikh Nurdin alitembelee jiwe hili na lipate baraka. Lakini si hivyo tu, jiwe hili nikufahamishe Sheikh Nurdin mgeni wangu kwamba tunakusudia upatikane msikiti wa Ijumaa uliokuwa mkubwa, kwa sababu hapa tulipo tuna shule ya msingi ina madarasa 7, na hawa wakitoka hapa msikitini, msikiti tuliokuwa nao ni mdogo sana. Katika Ijumaa tunapata shida sana, na pia kama unavyojua wanataka huduma ya maji na kila kitu. Tukaonelea kwamba kuongea na wadau wakatukubalia, wakatupatia kiwanja hiki unachokiona ni wakfu mpaka kule. Tukachola mchoro wa ramani wa kupata msikiti na kupata sehemu ya madrasa na kupata na majengo ya nasali pia. Sasa katika harakati zetu bado tulikuwa tunahangaika kutafuta wafadhili, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa bado hajafungua. Lakini Mufti kwa baraka zake akasema, piteni huku na huku, mtakapopata watu wapelekeni. Na sisi katika moja ya jambo letu tulivyokubaliana, itifaki yetu, yeyote atalipenda jambo hili aje alifanye. Tena bahati nzuri asituletee pesa. Waarabu wanasema adinaru la tahara. Sasa kama fi'il madhi imekaa vizuri, maana yake pesa haina utahara, inaweza ikambadilisha mtu wakati wowote. Sisi tunaukaribisha mlango huu, na kwa sababu wewe habibi una watu wengi kwa ajili ya Allah, basi nawe pia tu katika moja ya ziara yako pia ukiulizwa, mwambie nimetembelea jiwe la msingi ambalo linahitajika kuwekwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na pia nakuomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akuwezeshe ututafutie wafadhili nje na ndani, waje watujengee hii nyumba ya Mwenyezi Mungu na watutengenezee madrasa hizi.
Amin ya Rabbi. Amin.
Lakini pia kama nilivyokuambia, waambie watu wa Kauzeni hawataki pesa, waje tuwaoneshe jengo, wajenge, watukabidhi, uje ulifungue tena na mufti kama hivi ulivyokuja tena. Katika kufungua uongozane na mufti katika hili jengo, na inshallah naamini Mungu atalifanya hilo. Kwa hiyo tukishaufungua tutaendesha harakati za dini, pia itatusaidia kupata kituo kikubwa. Alafu pia tunataraji kwa ile agizo lako ulotuambia kwamba tuanze mashindano ya Qur'an. Hiki kitakuwa ni kituo kikubwa Mungu akipenda. Kwa hiyo itakuwa wale wasomeshaji wa Qur'an itakuwa hichi ni kituo chao. Wanakuja hapa, wanakuja kuchukua taaluma. Kwa hiyo hata nini wachezaji wa mpira wana sehemu yao kufanyia mazoezi. Sasa vipi sisi ambaye watu wa Qur'an tusiwe na sehemu ambaye ya kwenda kufanya mutara? Kwa hiyo itawakusanya watu, kwa sababu kijiji hii nini, kata hii, wilaya hii ina kata 17. Sasa jumlisha kata 17 zina vijiji vingapi? Alafu bahati mzuri hatuna kituo kile ambacho cha hafidhu Qur'an. Wakati habibi wetu hafidhu Qur'ani uko Dar es Salaam pale, Mwarabu atemeke, mtoto wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaona tukupeleke hapa na iwe ni ushahidi kwako, iwe makadamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imami mubin. Kwa hiyo tunakukaribisha habibi wetu, jiwe hili ulitie baraka na ukalitangaze na utuletee watu watengeneze kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni hayo tu ya habibi. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo ni tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025. Tumekuja kutembelea jiwe la msingi wa ujenzi wa msikiti wa Ijumaa kwa Bozi Kauzeni, jiwe ambalo limewekwa na kiongozi wetu mpendwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali, Allah muhifadhi na tuhifadhi sote.
Amen.
Tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2019. Ndugu zangu wa Kauzeni wameona kabla ya kuanza mkutano wetu, nami nije hapa nishuhudie katika mema na mazuri ambayo ameanzisha kiongozi wetu Mheshimiwa Mufti. Nimepewa neno, nimelisikia, nimelipokea. Sisi siku zote si wafanyaji, mfanyaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Nyinyi mtuombee dua Allah tuwezeshe ili haya majukumu aliyotubebesha kwa niaba ya Mufti, kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa vijana wake na sote ni vijana wake, na yote tunayafanya tunafanya kwa niaba yake. Kwa hiyo mniombee dua niweze kumwakilisha katika hili ambalo mmenituma, na Allah subhanahu wa ta'ala namuomba afanye wepesi na jiwe hili la msingi alibariki, abariki yale yaliyofanywa kupitia katika mikono ya Mheshimiwa Mufti, ili kinachotakiwa katika eneo hili kiweze kupatikana. Allahumma yassir, Allahumma yassir, Allahumma yassir, Allahumma yassir lana kulla asir, inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil, Allahumma sahhil, Allahumma sahhil hadha al-mashru', sahhil lana mimma nurid, najjina mimma nakhaf, fadlika ya latif, rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.